Wamekwama kwenye mgodi kwenye mkasa uliotokea hapo jana. Tuangazie hiyo taarifa.
Katika watu 20 tulifanikiwa kutoa watu 8, na kwa saizi bado tunaendelea kuokoa bado watu 12 ndani. Waokozi bado wanaendelea, tunapambana tuone vile tutawatoa, na lakini hata hivyo tunawasiliana, wenye wako ndani tunaongea nao, wanasema wako salama, ndio tunapambana tuone jinsi tutaokoa ndani.
Hivi leo mwendo wa saa 11 kumetokea tukio ya mining kuporomoka, ili wachimbaji wakiwa wako ndani. Tuliweza kuelekea mahali hapo na kufika na kukuta kweli kuna watu walikuwa kama 20 walikuwa wanaendelea kuchimba mining, lakini 8 waliweza kuokolewa kwa haraka, ikabaki watu kama wanaaminika kuwa ni kama watu 12.
Serikali kupitia Baraza la Kitaifa la Walemavu NCPW imeanzisha mpango wa ushauri na mwongozo wa kazi wa Tunza ili kukuza maendeleo ya kibinafsi na kitaaluma kati ya wanafunzi na washiriki wa mafunzo wenye ulemavu ili kukuza ubora wa kitaaluma na ushirikiano wa kijamii. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya kwanza ya kujumuisha ulemavu katika Chuo Kikuu cha Eldoret, kaimu afisa mkuu mtendaji wa NCPWD Ivan Njoroge alidokeza nia ya kuhakikisha upatikanaji sawa wa elimu na mafunzo bora kwa wanafunzi wenye ulemavu kwa kuondoa vikwazo vya kujifunza na kuwezesha ushirikishaji wao kikamilifu katika mazingira ya kitaaluma.
And as you move forward with your learning journey, remember that you don't have to have all the answers. What is important is that you remain open, willing to learn, determined to move forward, even when things get tough.
What our main mandate is, is that we want each and every person to be given an equal opportunity. Equal opportunity to utilize the potential they have to the maximum.
Our main focus is to empower the student, both psychologically, academically, and everything. Yeah. They live comfortably.
Milka Mura, mwanamke aliyeaibishwa na mwinjilisti mmoja hapa jijini Nairobi alipoomba usaidizi wa kulipa deni lake la kukodisha, atakuwa miongoni mwa watu walionufaika na mradi wa nyumba za bei nafuu huko Mukuru, fedha zikichangishwa kutoka kwa wahisani. Mura sasa atamiliki makazi yenye thamani za kisasa na ambayo atakabidhiwa baada ya miezi miwili na Rais William Ruto. Kupitia pesa zilizochangishwa, Mura amejitengea nyumba ya gharama nafuu huko Mukuru kwa gharama ya jumla ya shilingi 600,000 na 640,000.
Under this affordable housing program, the government is putting on all efforts to be able to ensure that Kenyans are able to afford houses at very affordable rates. So, for example, the housing units which are at Mukuru, we have bed sitters or one room, which call one room. We have one bedrooms and we have two bedrooms at very affordable rates. And what we are looking at, something that could actually fit perfectly for Moraa, is the studio units at Mukuru. Currently where she lives, she lives in a house of 9.2 square meters. Our studio house at Mukuru is 20 square meters, double the size.
Alifunga, aliniambia nitoke nje, hakufunga na kufuli, alichomelea mlango. Hali yake si mzuri juu Hapo hata kwa ground ndio wameweka borehole ya maji na sewage inafikanga ina block. Wenye ina block hiyo sewage inaingia kwa hiyo maji yenye walikuwa wanatupea.
Mwanafunzi wa darasa la 8 aliyesitisha masomo yake na kuwa fundi wa pikipiki katika kaunti ya Migori amewashangaza wengi kwa kuvumbua trekta kwa kutumia pikipiki, vipuri vya magari vilivyotengenezwa na injini ya jenereta. Joseph Juma, mbunifu kutoka kijiji cha Kilo katika kaunti ndogo ya Uriri, amewashangaza wengi kutokana na uvumbuzi huo.
Nilianza hii kazi kutengeneza hii pikipiki ya walemavu, hii ya miguu tatu, mimi ndio natengeneza hapa Uriri. Sasa hii nilikuwa na akili ya kutengeneza hii tinga ya kulima juu sina ng'ombe ya kulima. Sasa nilikuwa nataka nilimie hii. Hiyo ndio mpango nilikuwa naye. Kwanza kitambo kidogo nilikuwa na fikra, yaani nikilala na kuwa na ndoto ya kutengeneza hizi. Sasa nikifikiria, nikiamka nazichora. Sasa niko nazo kwa nini? Yaani nikichora, nachora kidogo kidogo. Nakumbuka nitumie injini gani, naiangalia, naenda kwa duka naangalia. Kama hii nilikuwa nimeangalia, nilipata huko Kisii kwa duka. Nikaenda nikauliza bei, wakaniambia. Na sikuwa na hiyo pesa, nikarudi. Sasa vile nilipata pesa, nikaenda huko, nikaichukua.
Tunaomba wenzetu pamoja na serikali yetu wamsaidie huyu jamaa kulingana jinsi tunavyomwona. Yeye ni mtu mlemavu, anafaa apate msaada, anafaa asaidiwe.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi wamemuonya Gavana George Natembeya kuhusu ukosoaji wake dhidi ya Rais William Ruto, wakisema kuwa ni mbaya kwa ajenda ya maendeleo ya eneo hilo. Viongozi hao wakikariri kuwa mashambulizi ya Gavana Natembeya dhidi ya rais yataathiri maendeleo ya ukanda huo wa eneo la Magharibi.
Tumeambia governor wa Trans Nzoia he has got no excuse. He should stop being a lone ranger and work with all the professionals that come from Kitale, I mean Trans Nzoia. As I have said, we are very privileged. Waziri, that is the CS, the PS Health, the advisor to the President Matters Health, and the chair parliamentary Matters Health, Honorable Bokose. So we are saying the governor should take his time and stop just firing all over and throwing words, but sit down with these professionals for us to fix our health problem in the county. Tumemwambia governor, hauwezi kupata suluhu kwa mambo ya afya usipofanya kazi na wenzako, ikiwemo serikali ya juu. Ningekuwa sifanyi kazi na serikali ya juu, si ungepata fedha zaidi kuja kuwatengenezea hii darasa leo. Kwa hivyo ni muhimu watu wafanye kazi pamoja. Tumeambia gavana, afya yetu iko vibaya.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za yanayojiri. Nasema asanti sana kwa wale waliofanikisha taarifa hizo, na pia kwa kweli mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, namwona mwenzangu Awor amejiandaa kukuletea taarifa za News Desk. Endelea kutazama KTN.